Jana kuna kitu nilizungumza hapa asubuhi wakati tunauzungumzia huu mchezo. Naomba niki highlight kidogo. Nilisema kuna namna ambavyo Young Africans uchezaji wao, kuna baadhi ya maeneo siku Pacome hataamka vizuri. Nilizungumza hivyo jana. Nikasema siku ambayo Pacome hataamka vizuri, uchezaji wa Young Africans flow yao nzima itakuwa imeshaathirika pakubwa, na inawezekana kabisa ikawa ni namna ya kwanza ya kuwazuia Young Africans. Pacome jana alicheza vizuri, lakini Mbeya City walifanya homework yao vizuri zaidi Yes, cha kwanza walichokuwa wanakifanya, zuia movements zake nyingi asizifanyie kuingia ndani.
dhidi yake.
Movements zake nyingi, wewe maki upande ambao kwake tunasema ni too strong, yani upande wa kulia, mfanye asiwe comfortable, aanze kutoka nje ya ile key ambayo alikuwa anaiendea. Kwa mfano, sanatoka upande wa kushoto anakata kuingia katikati, eneo ambalo atakuwa analiona goli wide. Basi unachotakiwa kifanya, punguza huku yeye kuliona goli wide, mfanye aelekee pembeni ili aende kwenye kibendera akapige cross. Akipiga cross as a central defenders pamoja na left back, tutaenda kuwini ule mpira. Na kweli Yanga wamecheza sana cross jana. Sana, wamecheza cross nyingi. Lakini cross nyingi zilikuwa zinatokana na nini? Wamezuia njia ya katikati ambayo kwao ndo ilikuwa threat, yani Pacome kumwacha asicheze kwenye lile eneo lake huru. Ikawa ndio death point ya Young Africa. Na hata kama lingetokea goli, lingetokea tu kwa sababu mpira una staili tofauti tofauti za kufunga, lakini kwa ule mpango wa team kwamba tunatoka nyuma tunacheza katikati mpaka tunafika golini, haukuona huo mpango kama ungeweza kutekelezeka kwa sababu Mbeya City hawakuruhusu hiyo kitu. Walifanya zone to zone marking na kuna wakati walikuwa wanaenda mtu na mtu. Sasa.